Wapi Spike?
Twende. Mbona mweka hapa kando?
Wapo wengine? Kuja msindikishe wewe nani?
Sawa sawa bana.
Kuja msindikishe, wacha na hii wacha nisimame. Hii watu ni slippery sana.
Hawana kamera, wacha nayo wanafanya kazi.
Haya, watu
Unaenda peke yako?
Msimweskoti hapo. Msindikishe mrudi.
Hii kitu unaenda nayo hapo.
Hiyo mtungi kwanza karibu niue wewe.
Potea hapo. Acha songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Songa mbele kidogo, songa tu mbele kidogo. Hapo kando, hapo kando. Acha ngoja akuje.
Boss.
Fungua. Fungua, kubwa. Fungua. Unafungua.
Weka kando bwana.
Tuangalie hili. Inabeba nini? Inabeba nini? Bao.
Wewe tujiangalie hii gari wewe. Mbona inaenda?
Imekanyaga
Kidogo. Wash lights na unaenda.
Hii kama hii. Tabia nzuri sana.
Wacha apige.
Wewe kama ni gari bwana.
Lakini watu wavae barakoa, mnavaa mbaya.
Wao wamesimamisha. Nafikiri hata
Meja, weka tena mlevi kwanza, kwanza nielekee mbingu.
Mimi si mlevi.
Wewe ni mlevi, leta mkono.
Wewe weka si mlevi hapa.
Weka mkono kwanza.
Sikiza mimi mzuri.
Sasa.
Huyu ni mrefu, weka tu. Acha kubishana wewe.
Wewe unalewa na pikipiki taka unajua vile tunasumbuka hapa wewe.
Bwana amri kwanza usikie vile tunakufanyia. Fuata tu bila kusukumwa. Jiheshimu wewe mwenyewe tena.
Wewe unajua tunasumbuka na pikipiki hapa.
Tembea tu peke yako.
Kweli seriously.
Reflector. Wewe wapi reflector?
Baba.
Hana chochote. Wapi kofia?
Niko nayo. Ndio hiyo kwa hii ndio ndio hii niko nayo.
Huyu hana chochote. Huyu amekunywa nini?
Kushika glasi pale ndani.
Hakuna helmet.
Baba, serious. Seriously.
Sasa wewe kwa gari.
Ulevi gani sasa baba seriously.
Amekula kabisa.
Kuja wewe.
Kweli.
Kubishana twende tupate kelele mingi.
Oh, ima. Kai.
Sema oi ma.
Gari kwa
Sasa
Oi ma ya gari itakuja saa hii.
ilikuwa hivi.
Acha wewe pale.
Kusema kweli serious ambayo iko mama. Serious hapo kweli.
Gitonga enda na Gitonga enda na huyu ndiye arudi naye.
Apenda.
Njoroge, who is coordinating this thing? Hata wale watu walikuwa ndani ya hii gari wameenda na gari ya station. Wako hapo? Basi mjue ile walikuwa wanabebwa hapa wako hapa ndani. Kwa hivyo mwenye anaenda na hawa aende pamoja na hii gari ya station. Tuko na police officers ya vitengo mbalimbali. Tuko na police officers ya Kenya Police Service, tuko na officers ya APS, that is Administration Police Service, tuko na officers ya Kenya Prison Service, tuko na officers ya DCI, tuko na officers ya K9 umbwa. Si mnaona hata umbwa wako hapa. Na maofficers kwa sababu ni multi agency approach ya hii crackdown. Hii crackdown si ati ni kitu tofauti na ile vitu ya kawaida, lakini ni kuembark seriously na zile magari zinatoka Meru, pande ya Meru zikielekea Nairobi, na zile zinatoka pande ya Nairobi zikielekea pande ya Meru. Ile kisa na maana ambayo inafanya tuwe hapa siku ya leo, usiku ya leo, ni kukagua magari zote zinapitia hapa. Ya kwanza kuhakikisha magari zote zinapitia hapa zinafuata sheria zote za COVID-19 zile zimeagizwa na ministry, kwa sababu nakuta magari zingine zinapita hapa, madereva hatimizi hizo amri, watu wengine watu hawana mask, sheria zile natakana wafuate. So kitu ya kwanza ni kufuata COVID-19 instructions, na ndio nasikia tulianza saa 1 na tutaenda mpaka asubuhi saa 10 wakati ya curfew. Kitu ya pili ni kuangalia hizi magari zinabeba nini, isije ikawa magari zinabeba vitu pengine vitu za magendo ama vitu vingine, magari inabeba vitu zingine hazina leseni ama vitu vingine ambaye hazijakubaliwa na serikali zibebwe na magari. Ya tatu ni kuangalia hizi magari zije ikawa inapita inabeba madawa za kulevya, bangi na kadhalika, hiyo inapita hapa. Ndio naona tunakagua mpaka kila gari tunaingiza dogi ndani K9 ndani yake, tuhakikishe hakuna kitu kama hiyo. Kitu ya nne ni tuhakikishe ya kwamba hakuna aliens. Wale watu wanatoka Ethiopia wanapitishwa hapa, hakuna aliens wanapita hapa. Na makosa ile ingine ya kawaida ya polisi, traffic check kama kubeba excess passengers, hiyo yote tunaangalia usiku ya leo. So far vile mnaona tumeshika magari kadha wa kadha hapa. Kama mmeona hizi magari tatu, tumekamata matatu tano zile zilikuwa zinapita hapa zikibeba excess passengers. Zimepelekwa police station huko zikaguliwe na zitapelekwa kotini mahakamani kesho.
Malori pia tumekamata malori 4 so far, zikiwa ile mizigo zinabeba inabidi ikaguliwe moja kwa moja pale police station. Zimepelekwa huko zikaguliwe, kama ziko na makosa pia zitapelekwa mahakamani. Tutaendelea namna hiyo na mpaka tuhakikishe kila kitu iko salama. Pengine ile kitu ningeuliza wananchi ya kwamba watu wasigojee mpaka polisi watokee ndio waache kufanya makosa, kubeba vitu ambazo hazitakani. Kama inasemekana ni saa ya curfew, watu watimize amri ya curfew. Kama watu wanasemekana wavae mask, wavae mask. Kama watu wanasemekana watu wafuate sheria. Ni hiyo tu ningewahizi na waendeshaji magari kwa barabara wawe waangalifu sana. Msimu ile imepita tumeshuhudia accidents mingi. Watu waendeshe gari kulingana na sheria vile na usema kuavoid maafa ya barabara. Kwanza kama vile mnaona nyuma yangu hapa, watu ya bodaboda wako kwa wingi sana. Hatukatai wanasaidia huduma muhimu, lakini hawa ndio wenye kuvuja ile sheria kwa wingi, hiyo watu ya mabodaboda. Wengine hawana leseni, zingine hazina license. Ndio naona tumekamata sasa hivi tunaendelea kukamata. Watu ya bodaboda tungeomba, zile accident mingi zimesababishwa na bodaboda, sio hebu peke yake, hata Kenya mzima zimekuwa mingi. Kwa hiyo tungeomba wafuate sheria, waendeshe pikipiki kwa utaratibu, wavae helmet, wakuwe na license, wakuwe na insurance na wafuate sheria zote. Hiyo ndio wito yangu kwa watu ya bodaboda.